Tayari kuweza kushuka katika uwanja huu. Hii ni hatua ya michujo ya kufuzu katika kombe la mabingwa barani Afrika msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Kogalo Gor Mahia wanaendelea ndoto yao ya kutaka kuweza kufuzu katika hatua ya makundi.
Al Ahly.
Wanasema kama Zamalek walilala hapa Afrika au hapa Kenya, basi Al Ahly pia lolote linaweza likafanyika. Hiyo ni ndoto ya shabiki wa Kogalo yoyote au popote pale alipo. Sasa ni rasmi, wanashuka kutoka vyumba vile vya kubadili kwenye hatua makundi. Geoffrey Ochieng Simiti baada ya mazoezi anasema lazima na vile vile mtangulize Mola. Ni umbo la milango, pasi Muzitau au anayekwenda ugenini ndio inampasa kutoa salamu kumsalimu mwenyeji. Baada ya hapa sasa ni vita. Hichi ndicho kikosi cha Brazil, Leonardo Neiva kwa faida ya Kogalo, mfumo wa 4-3-3, na Pilato wa mchezo wa siku ya leo itakuwa ni Jean Brandi Stevie Bailach akisaidiwa na dakika 90 zitaamua. Lakini upande wa Al Ahly kocha Marcel Martin Kola ameamua kwenda na mfumo wa Leonardo Neiva Martins, raia wa Brazil mwenye umri wa miaka 46 yake pema palipo na wema, yeye mbele sisi nyuma. Lakini huyu ni Marcel Martin Kola, kisha hakuna tata wa Fortuna yoyote ile ambayo italeta misukosuko ya hapa na pale. Na papo hapo, bismillah, assalamu alaikum ya mabingwa wa bara Afrika, hatua za kudondoana, hatua za kusaka makundi. Hapa lazima paumie mtu. Anarudisha tena pembeni huku, makini kweli kweli, unapotea. Pasi Tau anapiga pasi, Wasam inakataa, Wasam tena. Enoch Morrison tafuta Simiti, ameipata Simiti, ajaribu kuleta ndani, imepita upande wa pili, nafasi kwake Mbishi sasa. Oh, amechelewa Philemon ashageresha uzuri, au sina alikuwepo hapo, piga au peana, bado analemba lemba, zipata wapi mbele ya Al Ahly. Kazi nzuri yake Geoffrey Ochieng Simiti, ukapita. Philemon Mbishi anajitafuta.
Kilikuwa ni pasi nzuri kweli kweli kutoka kwake Enoch Morrison kwenda kumtafuta Geoffrey Ochieng Simiti. Mwisho wa siku Philemon Otieno Mbish ilikuwa tu kumalizia pale juu.
El Shayatin El Humr, shetani mwekundu sasa imepigwa kwake Magdi. Sasa Magdi anatafuta pa kucheza, Magdi kwake Tahiri sasa, Mohamed Ahmed Tahir, Tahir! Side net. Ilikuwa combination nzuri, wakatengeneza watatu dhidi ya mmoja. Magdi akasubiri akawa na subra kweli kweli.
Nafasi nzuri, tachi yake ya kwanza bora, Tahir Mohamed akatumia gula kushoto, kinukaenda tu kubusu nyavu.
Na wakati huo huo Jean Brandi kutoka visiwa vya Mauritius kule anasema 90 za mchezo huu wa mabingwa hawa wawili kutoka mataifa tofauti ya Misri na mmoja Kenya zimetamatika. Pasi Muzitau anazidi kuambia Wakenya unjani, ameandikisha magoli mawili siku ya leo. Wamefurahia matokeo ya siku ya leo. Mechi ya kwanza wameondoka na magoli matatu. Wamecheza uzuri kweli kweli, kila mtu alikuwa nafasi yake, wameonyesha ubora wao, wameonyesha ni kwa nini wao wanafahamika kama Nadi El Karni au Club of the Century. Imetamatika hapa kutoka uga huu wa Nyayo. Al Ahly kutoka Misri wakiwa na magoli matatu, Gor Mahia wamekuwa na sufuri. Maa salam fi amanillah. Umekuwa na Chaso Nyango Mabululu, mimi ni Bega za kupitika Ali Salim. Till next time,